Karibu katika kipindi cha Yesu Yu Hai. Hapa unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunatumaini ya kwamba ulikuwa na wikendi njema na Mungu amekutunza salama. Tunakukaribisha katika wiki hili. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza Uweponi mwa Mungu. Uweponi mwa Mungu. Na bado tunaendelea kuitafakari Zaburi ya 91. Leo tutakwenda kuangalia aya ya 5, ya 6 na ya 7. Tunaanza aya ya 5 kwa sababu lazima tuisome ili tupate kuelewa vizuri aya ya 5, ya 6 na ya 7. Tayari tumeshajadili aya ya 5 yenyewe, lakini ili tuweze kupata mtiririko mzuri lazima tuanzie hapo tushuke mpaka aya ya 7. Na tuombe. Mungu, tunakutukuza, tunalihimidi jina lako, tunasema asante kwa ajili ya ndugu huyu ambaye anatoa muda wake kila siku asubuhi kusikiliza neno lako. Neema yako iwe juu yake, ukamfadhili kwa neema nyingi, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo. Mafundisho haya yakawe hai ndani yake, na ukamuinue na kumpa nguvu ya kukaa karibu zaidi na wewe, ya kukaa uweponi mwako. Amen. Basi ndugu yangu, kama nilivyokuambia kwamba nitaanza kusoma kuanzia aya ya 5 ya Zaburi ya 91, tutakwenda mpaka aya ya 7. Anasema, hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Sasa lengo letu ni kuangalia aya ya 6 na ya 7, lakini tunataka tuangalie kwamba hautaogopa hofu. Sasa katika kuogopa hofu ameongeza kwamba hautaogopa tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Maneno haya tauni na uwele yote ni magonjwa. Uwele ni viral, yani ugonjwa ambao unaambukizwa kwa virus. Na tauni inatokana na uchafu unaotokana na panya na mende, na ni ugonjwa hatari. Sasa hivi hatujaushuhudia sana kwenye ulimwengu, lakini magonjwa yanayoshabihiana na uwele kwa namna ya virusi ndio haya tunayo hata sasa hivi, kama Uviko 19 ni ugonjwa wa kuambukizwa kwa virusi, na ndivyo ulivyokuwa uwele. Sasa anasema hata tauni ikipita gizani au uwele ukaja ukaharibu adhuhuri. Anaposema gizani na adhuhuri, tunarudi kwenye wazo lile lile la wiki iliyopita ya kwamba giza linavunja nguvu ya kwetu kuona na nuru inaamsha nguvu ya kuona. Kwa hiyo hata ugonjwa upite maeneo ambayo sisi hatujui umetokea wapi, hatutakuwa na hofu nao. Kwa nini? Kwa sababu tumekaa kwenye uwepo wa Mungu. Ugonjwa tulionao sasa hatujui yani namna unavyokwenda, kuna vitu havieleweki bado. Mara amekuja virus huyu kidogo amebadilika, sijui amekuwa Delta, juzi wametaja tena mwingine, hatuelewi, ni giza zito. Watu ambao walifikiri kwamba elimu yao ni kubwa, nao wamekwama, wameshindwa. Wamejaribu kutengeneza dawa, lakini bado unaona kunakuwa na matukio mengi magumu ambayo hayaelezeki kwa akili za kibinadamu, ni kama tuko gizani. Kwa hiyo hata ugonjwa ukipita gizani, bado kama uko ndani ya uwepo wa Mungu hutaharibiwa. Kama umekaa mahali pasiri pake Mwenyezi hautaharibiwa. Kama umekaa uweponi mwa Kristo hautaharibiwa. Kama uko ndani ya Yesu hautaharibiwa, kwa sababu magonjwa hayo yanapita gizani, hatuelewi yanakujaje, lakini tunayo nuru ya kutuangazia ambaye ni Yesu Kristo. Unapokaa kwenye uwepo wa Mungu ni mahali salama ambapo huwezi kuharibiwa kwa namna yoyote ile, wala kuangushwa kwa namna yoyote. Anasema wala uwele uharibuo adhuhuri. Hata ugonjwa ukija kwa namna ambazo tunafahamu, yani tunajua kabisa ugonjwa huu ni kwa sababu ya 1, 2, 3. Hata kukiwa na mwanga kabisa tumeona kwamba ugonjwa huu umekuja kwa njia hii, bado tunaweza kuwa salama tukiwa uweponi mwa Mungu. Hatutaingiwa na hofu kwa sababu ya mambo hayo. Anasema tutashuhudia, aya ya 7, ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako. Hata kama watu wengine waliokaa ubavuni pako wataanguka kwa sababu ya magonjwa hayo yaliyoingia, au watu 10,000 mkono wako wa kuume wakaanguka, hata hivyo hautakukaribia wewe. Sasa hapa unaona kwa nini tulijifunza habari za Meshach, Shadrach na Abednego na namna walivyotoka kwenye moto wakiwa salama.
Haijalishi ugonjwa uko karibu na wewe kiasi gani, lakini kama wewe uko karibu sana na Mungu, hautaweza kudhurika, hautaweza kupata madhara. Ndio maana wale vijana walikuwa karibu sana na Yesu kiasi kwamba hata waliposogelewa na moto, moto haukuweza kuwakaribia wao. Ni kweli walikuwa ndani ya moto, lakini wakati wanaenda ndani ya moto, kumbuka wako ndani ya Yesu. Hawakushikwa na yale madhara kwa sababu walikuwa ndani ya Yesu. Tunapita kwenye vipindi vigumu vya ulimwengu ambavyo ni giza totoro, hatujui ni nini kinaendelea. Tunabaki tunashangaana na kutupiana maneno, lakini dawa pekee inayoweza kutuokoa na kututunza katika kipindi hiki ni kukaa uweponi mwa Mungu. Tukikaa uweponi mwa Mungu, ugonjwa hauwezi kupita kwenye uwepo wa Mungu. Hatutapata hayo madhara. Neno linasema, ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Hili ndilo neno Mungu analiachia ndani yetu, kwamba tujue kabisa tunapokuwa ndani yake, yeye ni kinga yetu. Yeye anatukinga na uharibifu wa namna yoyote. Haijalishi umekuja out of our understanding au umekuja within our understanding, ndani ya uelewa wetu au nje ya uelewa wetu, vyovyote vile tutalindwa kwa sababu tumekaa kwenye uwepo wa Mungu. Kwa hiyo nikutie moyo mpendwa, tunapita kwenye nyakati ambazo ni ngumu, ambazo uelewa tulionao ni mdogo kuliko hatari iliyoko mbele yetu. Katika mazingira haya yote, tafuta sana kukaa karibu na Mungu, kwa sababu yeye ndiyo salama yetu. Kwake tutapata amani, kwake tutaondokewa na hizi hofu zote tulizonazo. Tutakuwa na nguvu ndani yetu. Na hofu inapoondoka ndio inakujengea uwezo ndani yako wa kuweza kuhimili mikiki mikiki mingi. Kimsingi shetani hawezi kuingia na kutawala maisha yako bila kukutia hofu kwanza. Lazima akutishe kidogo, utapofungua mlango wa kuanza kuogopa na kuiondoa imani yako kuweka pembeni, ndipo anapoingia na kutawala maisha yako. Sasa Mungu anapokufunika anakuwekea kinga usije ukapata hofu, kwa sababu hofu ndio inayoleta vitu vingine vyote kwenye maisha yako. Ukishaogopa jambo lolote ndio linatawala maisha yako, lakini kama unao ujasiri wa kusimama, halitakaa litawale maisha yako. Wale vijana walikuwa majasiri kuingia kwenye moto, hawakukataa kuingia kwenye moto. Ujasiri wao ulizidi nguvu ya moto. Ukisoma vizuri Biblia utagundua kwamba walimwambia mfalme, hata kama Mungu hatakuja bado hatutaisujudia hiyo sanamu. Kiwango cha ujasiri walichokuwa nacho ni kikubwa sana, kiasi kwamba hata nguvu ya moto haikuweza kugusa ule ujasiri. Mlango wa hofu ukifunguka, mabaya mengi yanaweza kuingia kwenye maisha yako, na ndio maana anasema hutaogopa hofu ya usiku, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Hata utakapoona watu wanaanguka pembeni yako, bado moyo wako utakuwa ni moyo wenye ujasiri kwa namna ya tofauti na ya pekee. Mungu ataendelea kukufunika kwa mbawa zake, nawe utakuwa salama. Mungu ataendelea kukufunika kwa nguvu yake, nawe utakuwa salama. Natamani niombe pamoja nawe. Yawezekana ziko hofu ambazo tayari zimeingia ndani yako. Umeshuhudia watu wakianguka mkono wako wa kuume, au umeshuhudia watu wakianguka ubavuni pako, nao umeingiwa na hofu na mashaka ndani yako. Nataka niombe kwa ajili yako ili Mungu akutie nguvu uweze kusogea karibu zaidi na yeye na hizo hofu ziondoke. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ndugu huyu. Asante kwa ajili ya somo hili ambalo umeliachia kwetu. Tumejua hakika ya kwamba tunapokaa uweponi mwako, wewe Mungu unatuondolea hofu na mashaka. Unafunga kabisa mlango wa uharibifu wa shetani kwenye maisha yetu. Nami ninakuomba juu ya ndugu huyu, ikiwa hofu yoyote imekaa ndani yake kwa sababu ya magonjwa yanayoshambulia ulimwengu katika kipindi hiki, kwa sababu ya hali za maisha katika kipindi hiki, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaifukuza hiyo hofu iondoke moyoni mwake, naye apate ujasiri na amani, naye apate ujasiri na imani ndani yake, awe mtu thabiti na imara katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hofu iliyofungua mlango kwa ajili ya udhaifu wa mwili ninaifukuza. Hofu iliyofungua mlango kwa ajili ya mkwamo wa kiuchumi ninaifukuza. Hofu iliyofungua mlango kwa ajili ya kuharibika kwa familia yake ninaifukuza. Ninaachilia neema ya Kristo iwe juu yake. Mungu, msogeze karibu zaidi na wewe, mvute karibu yako, mvute karibu yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakuombea neema ya kusogea karibu zaidi na Mungu. Ninakuombea kibali cha kusogea karibu zaidi na Mungu, ili hofu zako zote ziteketee katika jina la Yesu. Amen. Mungu akutie nguvu na neema yake endelee kuwa pamoja nawe. Barikiwe sana.